Sitakuwa na mambo mengi ya kuzungumza. Mimi nimekuja kufanya harambee. Ndugu zangu, mengi yamezungumzwa na madiwani, mengi yamezungumzwa na viongozi wetu wa dini, lakini jambo ambalo nalosisitiza na ambalo vijana wetu waliokuwa wanaimba kwaya hapo wamelisema kuhusu upendo. Swala la upendo ndio tunalosisitiza kila wakati ninapokutana na watu mbalimbali, vijana wetu, nasisitiza kwamba tupendane kwa dhati, tusiwekene chuki katika harakati zote za maendeleo, na upendo ukiwepo hakuna kinachoshindikana. Tukiwa na nini? Na upendo. Hebu tupendane kwa dhati. Na swala la pili na ambalo napenda kusisitiza ni kuhusu amani. Amani katika wilaya yetu ya Tarime, amani katika nchi yetu ya Tanzania, amani katika bara letu la Afrika na amani kokote kule duniani. Viongozi wetu wa dini wanasisitiza kuhusu amani, na mimi napenda wana Tarime, amani, amani. Mimi nilialikwa kuja kuchangia na nimeona hii kanisa kweli bado inahitaji msaada, lakini tunaanza na mchango na tutaendelea kuchanga. Lakini hapa ndiko zaliwa. Nakumbuka kulikuwa na makanisa mengi, kulikuwa na Roman Catholic si kama ipo, KKT, nilikuwa nasali kipindi cha SDA na Anglikana. Haya makanisa yote nimekuja huku na najua kwamba sitapata muda wa kuyaona kwa sababu leo naondoka, kesho nikimaliza mambo yangu yote narudi Dar es Salaam. Haya makanisa yote mimi nitaomba mwakilishi wangu haya makanisa matatu manne ya Roman Catholic, KKT, SDA na Anglikana, nitachangia shilingi milioni 3 3 kila mmoja. Munge sifike sawa? Nasikia Munge. Hizo kanisa hizo hela zifikie haya makanisa manne haya. Lakini vile vile katika kanisa hili la Mennonite leo nitawachangia shilingi milioni 10.
Nimeona kwa macho yangu, mimi nalimfahamu kwa historia, kwa maandishi, kuona picha, lakini tulikuwa tujakutana naye. Kumbe ni kijana na sasa hivi ni mzee wa makamo mwenye nguvu kubwa. Mchango wake ni mkubwa sana kwa elimu.
Amena.
Bado tutamuhitaji. Mungu amsaidie sana ili mchango huu usikome.
Amena.
Mchango tuliochanga hapa umefikisha fedha taslimu milioni 27 laki mbili na tisini na shilingi 150 na sementi 15.
Amen.
Kwa msingi huo na shukrani zangu za dhati, naomba sasa nitoe cheti hiki maalum kwa kumshukuru Mheshimiwa Nyangwine Nyambari, mtumishi wa Mungu, na naona mkereketo wa elimu, mtu anayependa maendeleo. Mungu amemleta kwa kanisa la Mungu leo, na akifanya haya pamoja na timu kubwa ambayo imeenenda pamoja naye katika safari hii. Wote mbarikiwe pale anapochota baraka, na ninyi mpate sehemu ya baraka hiyo.